Kuendelea kuwa na sisi ni Hotmix, na sasa hivi ni mjadala ambako siku ya Alhamisi tunazungumza masuala ya kijasiriamali zaidi, wafanyabiashara tunagusa, hata kama mtu ana ubunifu anakuja nao hapa tuweze kujifunza zaidi na kuweza kutoka kibiashara. Lakini hapo jana, kama utakumbuka, katika habari zetu tulikushia habari kutokea soko la Mabibo. Tunajua ukishuka mahakama ya ndizi ukielekea Mabibo mwisho kulia kwako kuna soko. Soko lile linakaribiana na kiwanda cha Urafiki na tunaweza tukasema eneo lote lile linaitwaga Urafiki tu, lakini mazingira yake hayakuwa rafiki sana, na soko lile liko katika manispaa ya Ubungo ambayo zamani ilikuwaga manispaa ya Kinondoni, sasa hivi lile soko sasa limeangukia manispaa ya Ubungo. Tukaona tukuletee meya ambaye yuko katika manispaa hii ili tuelezwe tu hili soko kwa nini liko katika hali hii, na hasa nyakati za mvua, hata kiangazi ukienda bado hali si shwari kama soko la mawasiliano ambalo tunajua ni soko la kisasa liko hapa hapa jijini Dar es Salaam. Basi meya, mimi naitwa Belinda Semtani nikikukaribisha, lakini mgeni wangu Mheshimiwa Boniface Jacob, yeye ni meya wa Ubungo, tayari ninaye humu ndani tuweze tukayapata haya na changamoto za manispaa hii kuwa mpya kwake atatueleza zaidi. Karibu.
Asante sana.
Nafurahi kukuhoji ukiwa meya wa Ubungo, lakini mara ya mwisho nakumbuka nilikuhoji ukiwa meya wa Kinondoni.
Naam,
Hongera kwa muda mfupi, yaani unatoka hapa unaingia hapa.
asante sana.
Siri ni nini kwa kifupi?
Mm. Kufanya tu kazi za wananchi na kuwatumikia vizuri, basi popote unapoenda wanatamani wewe ndio uwe kiongozi wao.
Sio Ukawa imekubeba?
Hapana, ndani ya Ukawa viongozi wazuri wako wengi sana, lakini ukifanya vizuri wanaona basi tumpe nafasi ya kuendelea kufanya kazi vizuri.
Yeah. Okay, mimi nakushukuru sana. Lakini ukiangalia mada yetu ya leo ni uboreshaji wa masoko na utatuzi wa kero zingine ndani ya manispaa ya Ubungo. Lakini tukianza na soko la Ubungo Urafiki, tatizo lake pale ni nini?
Naam.
Miundombinu isiwekwe vizuri.
Naam, kwanza nashukuru katika soko la Urafiki tukilianza kabla ya masoko mengine. Kimsingi soko la Urafiki liko manispaa ya Ubungo na muda sio mrefu tumelichukua kama manispaa, lilikuwa chini ya kiwanda na lilikuwa linaongozwa na viongozi ambao wamechaguliana mle ndani kwa ajili ya wananchi tu wenyewe ambao ni wafanyabiashara mle sokoni. Kwa kuanzia mwaka 2016 Disemba, mwezi wa 12 mwaka jana mpaka leo mwezi wa 4, takriban kama miezi minne liko chini ya manispaa ya Ubungo rasmi, ambalo sasa mhusika wa ile soko mkuu ni mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo na baraza la madiwani ndio linahudumia hilo soko la Urafiki. Kwa hiyo niseme tu kwanza kwa miundombinu, kwa nini miaka yote ilikuwa vile, ni kwa sababu lilikuwa ni soko binafsi ambalo lilikuwa liko chini ya serikali. Kwa hiyo lina miezi minne tangu liko chini ya serikali. Na hata ukienda kwa wafanyabiashara ukawauliza watakwambia kuna mabadiliko tangu serikali ichukue. Na hoja kubwa zaidi tunasubiri mkataba wa maridhiano wa kuonesha kwamba Ubungo tumekabidhiwa namna ya kuliendesha ile soko. Na kimsingi mwanzo palionekana pana ubadhirifu wa fedha ambazo wale wafanyabiashara walikuwa wanatoa fedha nyingi lakini hazifanyi maendeleo yote pale sokoni. Kwa hiyo mimi nikiwa Kinondoni, soko la Mabibo lilikuwa linatoa milioni 6 kwa mwezi kwa ajili ya manispaa, na kiwanda kwa mwezi walikuwa wanapata milioni 17. Kwa hiyo soko lilikuwa linatoa ushuru wa milioni 23 tu kwa mamlaka mbili, wenye ardhi na kwa mamlaka ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Lakini soko tangu lichukuliwa Ubungo, tumelichukua, tumebageni tofauti na wenye soko. Sisi kwa mwezi sasa tunakusanya milioni 100 mpaka 110 kwa mwezi, tofauti na ile milioni 6 tulikuwa tunapata halmashauri. Kwa manispaa ya Ubungo, kwa soko la Mabibo peke yake la Urafiki tunakusanya milioni 100 kwa mwezi. Kwa wenzetu wa kiwanda tumewaambia kwamba kwa njia yetu sisi ni nzuri zaidi, kwa kuwa wao mwanzo walikuwa wanapewa milioni 17 na kile kikosi kazi ambacho ni uongozi wa lile soko, tumebageni mpaka angalau tuwape milioni 40 kwa mwezi. Sasa kwa nini sasa hivi iko hivyo? Tunataka tuanze kuchukua hizi hela za halmashauri tuzirudishe pale pale, pawe na miundombinu mizuri. Angalau sasa hivi hata mvua zimenyesha kidogo, uchafu wake ni tofauti na miaka mingine. Ukiniuliza kwa nini, nitakwambia moja, tuna kijiko pale cha halmashauri kinashinda pale pale kwa ajili ya uondoaji wa taka. Pili, lile dampo la pale limejengewa vizuri, kwa hiyo taka sasa hivi hazitupwi holela. Isipokuwa tu uchafu uliobaki pekee ni mvua inaponyesha tope ambalo linakuwa chini, kwa sababu hakuna simenti wala hakuna kifusi kigumu. Kwa hiyo maana yake ule udongo mlaini ule na magari yanapita pale sokoni, kwa hiyo panatengeneza tope kubwa sana ambalo mtoto akipita atachafuka. Sasa ili kuondoa ile tope na miundombinu mingine ya mabanda ya kisasa, tunataka tukubaliane na kiwanda kwanza. Haya makubaliano ya tunakusanya na wenyewe wanakubali kuchukua asilimia 40 ya yale makusanyo, 60 tubaki nayo, tutakubaliana tuanze kuliboresha hilo soko. Kwa hiyo tuko kwenye process ya makubaliano, tumeandaa mkataba, lakini tunajua tu Urafiki walikuwa wamewasiliana na Wizara ya Viwanda na Biashara ili kuridhia huo uamuzi wa halmashauri ambao tumeufanya na kuona kama tunachokifanya kinaendana na sisi. Kwa hiyo niseme tu Mwanzo hatukuwa na uwezo zaidi wa kuingia kwenye soko sababu hatukuwa na mamlaka 100%. Ilikuwa sisi ni kama vile wasimamizi wa sheria tu, lakini mmiliki wa lile soko alikuwa ni kiwanda mwenyewe. Sasa hivi tumelichukua lile soko, kipindi tuna bageni na kiwanda, angalau tuna changes miezi hii minne. Kwa hiyo endapo watakubali tu kiwanda kutugaia ile soko chini ya manispaa ya Ubungo, tukasainiana mkataba, tafsiri yake tutaboresha chini ujenzi wa sakafu kwenye soko na upauaji wa paa la kisasa ili mtu asinyeshewe, pamoja na uboreshaji wa miundombinu kama barabara, vyoo na sehemu za mamalishe mle ndani ya soko la Urafiki au soko la Mabibo au Mahakama ya Ndizi kama lilivyozoeleka.
Mheshimiwa Meya, nikisikiliza story ni nzuri sana. Kwa sasa hivi watu hali halisi ndio kama ile pale. Ukisema uchafu sio sana, mimi nikiangalia pale wenyewe wanalalamika, wateja hawafiki sasa hivi. Ni kweli wateja wanashika viatu mkononi. Ukienda pale na kwa wadada natumaini utagairi kula hayo matunda yenyewe. Kwa sasa hivi mnawasaidiaje wananchi wakati mnasubiri kusainishana mikataba ya namna hiyo?
Yapo mambo tumefanya kama ukarabati wa dharura. Hoja kubwa kama ninaosema tu, siwezi kuingia kwenye nyumba yako nikaanza kugharamia wakati hatujakubaliana. Kwa hiyo sisi pale tuna mwenyeji wetu ambaye ni kiwanda cha Urafiki. Sisi sio mamlaka yetu sisi kuamua chochote kufanya mle ndani. Kama nilivyosema, mashauriano ya sisi na Urafiki Ubungo yafikie mwisho ili uwekezaji wetu kama halmashauri hela yetu tuitumie sehemu ambayo salama. Badala yake tunaweza tukafanya uwekezaji wa kuboresha miundombinu, kiwanda kikakataa akasema tumekataa nyinyi kushirikiana na nyinyi juu ya hili soko, tunachukua soko letu. Kwa maana yake kama serikali itakuwa imeingia hasara namna ya kuendesha lile soko. Kwa hiyo niseme tu yale mambo ambayo tumeyafanya sisi ni yale ambayo hayatumii gharama kubwa, ambayo hata kama tukiambiwa tuondoke, obvious tutakuwa maana yake hatujatumia gharama kubwa. Moja, soko lile lilikuwa ikifika saa 12 giza. Sasa hivi soko lote limewekwa miundombinu ya taa, mwanga. Mbili, maboresho ya choo. Huduma ya choo pale ilikuwa mbovu sana. Tumefanya maboresho ya choo pamoja na uongezaji wa huduma, maji yasiyo yanajaa nje, vyoo vilikuwa vinatapika zamani sokoni. La pili, palikuwa na upunguzaji wa mabanda yale ambayo mpaka zamani palikuwa njia za kupita hamna. Tumepunguza angalau soko lionekane kwa weupe, lisiwe limesongamana sana. Hayo ni maboresho ambayo tumetumia hela lakini inakuwa ni hela ndogo. Nimesema endapo watakuwa wamekubaliana kuingia mkataba na halmashauri ya manispaa ya Ubungo, basi kile tunachokiona kitakuwa hakipo, kwa sababu chini tunajenga sakafu na juu michoro ya paa tayari. Na kwa bahati nzuri kwa mwaka huu tu wa manispaa ya Ubungo tumetenga milioni 550 kwa ajili ya masoko yetu 22 ya manispaa yote ya Ubungo, uboreshaji wa mapaa na chini sakafu, ili kila anayepita iwe kipindi cha mvua na jua asikutane na hii adha ya matope. Kwa hiyo mimi niseme tu kama kuna njia zaidi yoyote tumepata kuliona hili na ambalo tumeliona ni linasikitisha, lakini na sisi tumesema kwa kisheria tuna mwisho wetu wa kulifanya, kwa sababu pale bado kuna miliki ya kuonekana msemaji wa mwisho ni kiwanda, whether anafikiana na sisi au amekataa kuafikiana na sisi. Lakini sisi tunajitahidi kupush kwa namna yetu, na najua kuna vikao kwa upande wa mkurugenzi na wataalamu wake na baraza la madiwani limeshaenda pale kuona hizo kero. Lakini endapo tutakuwa tumeafikiana, basi tutakuwa tumefungua fursa nzuri ya kwamba hizo hela zetu halmashauri tukaziweke pale.
Urafiki, kiwanda cha Urafiki kikikataa sasa hivi wale watu mnawapeleka wapi?
Naam. Kwanza Urafiki hata wakikubali, niwaambie tu watu ambao wameweza kulitumia soko lile la Urafiki, manispaa ya Ubungo ndio geti la jiji la Dar es Salaam. Manispaa ya Ubungo ndio bahati tulionayo kwamba ukitaka kutoka 90% ya mikoa ya nje ya Dar es Salaam utapitia manispaa ya Ubungo.
Kauli mbiu yetu.
Kwa kuna njia zingine tu za huku Mbagala na njia ya Bagamoyo, lakini haziendi mikoa mingi kama vile ambao tunapitisha watu wanaopita njia ya Ubungo. Sasa tulichokubaliana kama manispaa kwenye bajeti yetu hii, tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya kulipa fidia. Tuna mpango wa ujenzi wa soko la kisasa kubwa la mazao ya jumla kule Kibamba. Tunataka magari makubwa ya kuleta mazao yasiyo yanafika huku. Kwa hiyo tunataka soko la Urafiki, hilo la soko la Mahakama ya Ndizi, tunataka soko la Shekilango, tunataka soko la Sinza, tunataka soko la Mwenge na halmashauri tunataka mpaka huko Kariakoo. Magari makubwa ya ndizi, magari makubwa ya mahindi, magari makubwa ya mchele, magari makubwa ya viazi yasiwe yanaenda. Kwa soko namba 1 liwe Kibamba, ambao ni soko la mizigo mikubwa. Mtu ana tani 30, ana tani 60 za mzigo wake anashusha Kibamba, alafu anakuwa na vigari vidogo vya mazao hayo ambayo yanahitajika huku masoko madogo kuja kuchukua kupeleka kule. Kwa ukiniuliza mimi kwa sasa hivi kwa Ubungo soko kubwa au kwa Kinondoni hata soko kubwa kuliko lote ni hilo la Mabibo. Lakini sisi plani yetu ni kuanzisha soko lingine kubwa kuliko lile, lakini lile hatulifungi.
Namba
Maana yake litakuwepo, lakini litakuwa linalishwa na soko kubwa la Kibamba. Kwa hiyo ni mpango wetu wa kuonyesha kwamba tuna mpango mkubwa zaidi kupunguza hata msongamano wa Dar es Salaam, bidhaa ziweze kupatikana pembezoni mwa mji ambako ni pale Kibamba, ili malori yashushe mzigo na kurudi tena mikoani kuchukua mazao mengine.
milioni 60 mnazozipata mwezi kununua hata kokoto mchanga mkamwagia kwa sasa, ili wafanyabiashara na wateja waende kwa wingi, kwa sababu wanalalamika wanakosa wateja.
Kama nilivyosema, na sisi tukikosa wateja manake tunakosa mapato.
Yes.
Kipindi ambako mvua hamna, tumesema manispaa ya Ubungo imepata milioni 100 mpaka 110. Kwa ukarabati tunasema mdogo ambao ulikuwa unatumia fedha kidogo, lakini patakuwa na maboresho kwenye mpango wetu huo upo, ambapo tuna malori yenyewe ya kwetu, tuna vijiko vya kwetu, matengenezo hayo yapo. Lakini kwa bahati mbaya tulikuwa tunawaambia hata watu wa sokoni pale hatuwezi kufanya mambo hayo kipindi cha mvua, tutakuwa tunatengeneza tope zaidi na kila mtu atatushangaa. Kwa kama mvua maana yake itakauka kipindi kadhaa, kwa sababu kwa mara ya kwanza miezi mitatu hii manispaa ya Ubungo au manispaa ya Kinondoni haikuwahi kumiliki lile soko na ikaona kipindi chake cha mvua. Lilikuwa ni soko binafsi la mamlaka ambayo iko chini ya Urafiki na viongozi wa wafanyabiashara. Kwa kipindi hiki ukarabati mdogo, nimesema watu waondoe shaka, tumeona kwa kuwa na sisi tunahitaji tupate fedha, tutatenga na hakika kabisa ukarabati huo mdogo ambao hutumii fedha nyingi sana, kama manispaa ya Ubungo tunao fedha ya kufanya jambo hilo.
Kwa hiyo jambo hilo litafanyika baada ya mvua za masika au ni wakati gani?
Ni baada ya mvua kidogo kukatika ili kukwepa kutengeneza tope zaidi. Kifusi hata kiwa kizuri zaidi ukikiweka leo alafu mvua ikanyesha, itakuwa hayo matope mnayoona angalau mtasema ni afadhali yale matope ambayo yalikuwa mwanzo, kwamba hao waliokuwa hapa ni mainjinia wataalamu lakini hawakuwaza mbali. Kwa hiyo unahitaji kipindi kidogo cha kiangazi uweke afu ushindilie ili mvua ije kitu kidogo kifusi kimeshika chini.
Okay. Umezungumza soko la Shekilango, yaani afadhali umeligusia kwamba kumbe liko katika ramani ya kwako.
Naam.
Soko la Shekilango na hasa la kuku tunaokula huku Mikocheni, wapi huku, hata Mlimani City, maeneo hayo yanozunguka hivyo, Sinza Sinza kote wanatokea Shekilango, sio?
Ndio. Naam, ndio.
Lakini ukipita Shekilango pana harufu kali, utegemei kwamba ni kuku wananyonyolewa pale. Yale machinjio ya kuku pale mtayaboresha lini?
Kwanza soko tu la Shekilango hivi ninavyoongea, halmashauri ya manispaa ya Ubungo imeshatangaza zabuni ya kumtafuta mkandarasi wa kuliboresha soko la Shekilango. Yale mabanda unaona ya kina mama wanauza mboga mboga na mazao mengine, waondokane na ile hali, pawe na paa kubwa sana na chini iwe sakafu. Kwa bahati nzuri tu sio tu meya wa Ubungo, mimi pale ni diwani wa kata ile ya Ubungo ambao Shekilango ni mtaa wa National Housing ambao mimi ni diwani wao. Lile paa tunaoliona la watu wa kuku kule, wao walichanga kwa fedha zao miaka mitatu nyuma, haikuwa ni fedha ya manispaa. Sasa kinachotokea, kwa nini kuku pale kwenye machinjio panakuwa na harufu, ni uchelewaji wa uondoaji wa taka kwenye masoko. Soko lolote kama taka zikikaa zaidi ya siku mbili siku tatu zinatengeneza harufu kali. Lakini kwa kipindi hiki nikuhakikishie, baada ya kugawanyika Kinondoni na Ubungo, sisi Ubungo tumepata malori ya taka zaidi takribani 7 ambayo kimsingi tunabaki na ziada ya malori kwenye mgawanyo wa kila siku. Kwa hiyo niseme tatizo la harufu lile ambalo ulikuwa unaambiwa zamani, kwa kipindi hiki angalau siku hizi hakuna. Kwa hiyo na itakuwa ni kama wamepita mwaka huu, maana yake itakuwa mwezi wa pili haiwezekani, kwa sababu ninapokuambia,
Imepita mwaka huu lakini mwezi wa pili, wa kwanza, wa pili. Au siku ilikuwa gari halijapita.
na sio tu gari halijapita, kama halijapita ni kwa uzembe. Tuna ziada ya malori kwenye kupita kwenye masoko yetu. Tulivyokuwa Kinondoni tulikuwa na malori 16, alafu tuna masoko zaidi ya 20 na. Kwa maana yake ukiweka pamoja na masoko na smart areas, malori yale yaende. Kwa Ubungo hatuna smart areas nyingi za kuattend na malori yetu ya halmashauri. Kwa malori pekee ambayo tunayo 7 yanaattend masoko tu ambayo yako halmashauri ya Ubungo. Kwa tuna ziada ya malori. Mtu akiniambia hajaenda sokoni siku hiyo, tafsiri yake iza kuna ubadhirifu au kwa makusudi amefanya hivyo kukwepa jambo hilo.
Nitapita tena kujiridhisha harufu kama imeisha, mheshimiwa.
Kwa hiyo nikwambie tu harufu hamna tena, na ushirikiano tunaotoa pale mkubwa sana. Timu ya wataalamu ambao kila siku inapita pale kukusanya mapato, ikiona jambo hilo haliwezi kuacha, kwa sababu siku hizi kwenye masoko yote pia mapato tunachukua kila siku. Kwa mtu yule anakusanya mapato akikuta harufu, ili mapato aendelee kuyachukua, tafsiri yake lazima aondoe ile harufu ambayo iko eneo lile. Kwa mbali tuna harufu pamoja na ukarabati, watu wa Shekilango na Manzese pale, wale wakina mama mboga mboga, fedha zao tayari manispaa imeanza mchakato wa uboreshaji wa mabanda masoko hayo mawili.
Asante sana. Asante. Kwa mantikio mtazamaji ni kwamba kuna neema kwa watu. Tukaona tumuite meya, kumbe mimi nilijua anatokea huku juu juu kama diwani huku, nilikuwa sijamfuatilia sana maana uchaguzi umeisha akawa meya wa Kinondoni, tulimoji tu kama meya kipindi kile, lakini baadaye kamchakato kakabadilika kugawanya majimbo manispaa hapa Dar es Salaam, na yeye akabahatika tena kuwa kule Ubungo. Belinda Semtandi, karibu sana na mjadala wetu ni biashara, lakini leo tunaangalia hali ya masoko yetu na hasa kipindi hichi cha mvua na maboresho. Tukaona tukuletee Mheshimiwa Boniface Jacob, yeye ni meya wa Ubungo, manispaa ya Ubungo hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa soko lake moja lilikuwa katika habari zetu hapo jana, na tumekuonyesha picha wakati tunafanya mazungumzo hapa ya hali halisi ya soko hilo. Lakini ni hilo hapo. Lakini pamoja na soko hili hapa jijini Dar es Salaam na masoko mengi nchini Tanzania, ukiwapitia wajasiriamali, wafanyabiashara wanafanya kazi katika mazingira magumu. Kule Pugu Tumeona kabla tujaanza mjadala huu, wafanyabiashara wa Pugu wakipita kwenye maji. Lile ni soko, mama ntilie kutafuta wateja, na hilo hapo, hiyo ndo hali ya soko. Kwa watu wameamua bora watoke tu, utafanyaje soko hapo na Dar es Salaam fungus. Na mheshimiwa hapa Jacob, yeye akiwakilisha madiwani wote na mamea wenzake. Mheshimiwa, tukirudi sasa kwa soko kama hili la Pugu na soko kama la Mabibo na masoko mengine, mmekuwa mkikusanya ushuru.
Naam. Mm. Mm.
Hivi unafikiri sehemu kama hii ukija kukusanya ushuru, mimi nikupe ushuru ama nisikupe?
Mm. Kwanza ni hasara kubwa sana kwa sababu soko linalokuwa liko kidogo kwenye mazingira mazuri na miundombinu yake mizuri, kwa kila siku unatarajia kukusanya kwa kizimba shilingi 200 mpaka shilingi 500. Kama kimejengewa shilingi 500. Kuna haja ya kufanya uwekezaji mkubwa kwenye masoko, kitu ambacho kwanza nilipokuwa Kinondoni na sasa hivi Ubungo tunaendelea na uwekezaji mkubwa. Masoko ya binafsi yanaonekana kuwa na mazingira mazuri kuliko masoko haya ambayo ya umma ambayo ni ya serikali. Na watu wengi hawajui hizi supermarket tunaziita supermarket ni zinakuwa na vibali vya masoko, nalo ni soko. Lakini ukienda supermarket labda tunasema Shoprite au sijui Mlimani City pale wapi, ni soko tu ambalo lakini tiki tofauti niliko chini ya mtu binafsi na inaendeshwa binafsi, lakini kimsingi anakuwa na kibali cha soko kama mtu mwingine yote ambaye au umma ambapo wanakuwa na soko lao kwenye kijiji au kwenye kata au kwenye manispaa yao. Kwa kuna haja ya kufanya uwekezaji mzuri ili watu waanze kubadilika. Sokoni ni sehemu ambayo watu hawajapangiliwa, watu wameweka chini na sehemu chafu. Ndio picha mtu yote kumuuliza sokoni ni wapi, au mtu akwambia mbona mnapiga kelele kama sokoni. Kwa hiyo inaonekana sokoni sehemu ambako utaratibu hakuna, sehemu yenye vurugu vurugu, lakini mawazo hayo yameanza kuondoka.
Vurugu vurugu.
Sisi Ubungo tumepata bahati, tuna na
Kama huyo ni mama ntilie sasa, umemuona mheshimiwa. Sasa hali kama hii, mimi kwa kweli ushuru sija
tulikuwa na soko kama hili ambalo sasa hivi unataka ukaliangalia zamani, soko la Mburahati lilikuwa kama hivi, lakini kwa sasa hivi tumeshirikiana na watu wa Danida.
kipindupindu pale. Yes.
Watu wa Danida wameshirikiana na watu wafanyabiashara wadogo wadogo, walienda kuandika mradi wao Danida, wakaomba fedha kujengewa soko kama hili lilikuwa la Mburahati pale, kuomba kujengewa soko la kisasa. Danida wamekubaliana na Vibindo kupitia halmashauri ya manispaa ya Ubungo, linajengwa soko la kisasa la ghorofa 5. Hivi ninavyokuambia wameshaanza ghorofa ya kwanza. Lakini mtu anakuambia soko la Mburahati miaka 3 nyuma iliyopita ilikuwa nao ikijaa, ikifika mvua inakuwa kama hivi.
Kwa hiyo uboreshaji unatakiwa zaidi na uwekezaji.
Na unatakiwa na uwekezaji, kimsingi ni uwekezaji kwa kupitia nani PPP, yani manake watu binafsi na serikali wakae chini pamoja kuweka maslahi yao na kufanya uwekezaji katika maeneo ya masoko kama serikali pale inapoonekana haina fedha.
Private, yeah.
Lakini kwa Ubungo sisi tuna soko la mawasiliano la kisasa, kwamba mtu akipita anaweza kumuuliza soko linafananaje, tutampeleka pale.
Okay.
Soko limepauliwa chini na sehemu ya parking nzuri na vizimba vimejengewa.
Tunalifahamu liko katika manispaa ya Ubungo.
Na sasa tukija yakiwa vile manake fedha utapata.
Yes, fedha unapata. Lakini tukiachana na habari za masoko kwa muda wetu hivi, Mheshimiwa Meya, kuna wananchi wako wa Kwembe walitupigia simu, hatujapata tu nafasi ya kuwatembelea, lakini tunajua tunawatembelea.
Naam.
Na wiki iliyopita tulimleta hapa diwani wa kata ya Mzinga. Yeye wananchi wake wa mtaa wa Magori hawawezi kwenda kazini mvua hivi zikinyesha, labda ushike nguo juu uanze kuogelea. Na watu wako wa Kwembe waliniambia Malamba Mawili, wamenipa hiyo ramani, nikaona Kinyerezi hapo katikati, nikapata idea tu. Na wao wana hali kama hiyo. Kwanza unafahamu hali halisi ya hapo?
Uboreshaji wa miundombinu kwa manispaa yetu ya Ubungo nao ni mzuri sana, na kwa bahati nzuri kama nilivyosema, sisi ndo geti la kuingilia mjini, tumebahatika kuwa na barabara nyingi huenda kuliko hata manispaa zingine. Sisi ndo tunaunganisha, tumepakana na Kibaha, sisi tumepakana na Kisarawe, tumepakana na Ilala, tumepakana na Kinondoni na vile vile tumepakana mpaka na baadhi ya maeneo ya Bagamoyo. Kwa maana kwa maeneo yote wanahitaji kuwa na miundombinu ya barabara nzuri ambayo inaondoka. Lakini vile vile niseme tu kwa bajeti yetu hii ambayo tumeanza nayo, tunatarajia vivuko vidogo vidogo vya wananchi navyo vimeguswa. Kwa maana yake watu wa Kwembe kuanzia King'azi, Kwembe yenyewe, Kwembe Kati, kwenda Mji Mpya Kwembe, kwenda Msakuzi Kwembe, kwenda mpaka maeneo ya Vibura kule Kwembe, kote niwahakikishie tu kwamba kupitia mheshimiwa diwani yao Dweza Kolimba waangalie kwenye bajeti yao ambao Kwembe tumewatengea fedha nyingi. Kwa mwaka huu kwa kata ya Kwembe peke yake tu kwa miundombinu tumetengea fedha kwa takriban milioni 600 kwa ajili ya uboreshaji wa barabara, mitaro pamoja na vivuko na madaraja. Kwa hiyo niwaambie tu tutaanza na baadhi ya maeneo, hata kama hatutofika baadhi ya maeneo, lakini angalau mtu wa Kwembe ataona kwa manispaa wapo wanajenga sehemu fulani na kwamba baadhi ya kero zimeanza kuondoka. Na halikadhalika kata ya Msigani ambayo hiyo ina mtaa wa Malamba Mawili kuingia hapa Mbezi Mwisho. Ile barabara bahati nzuri iko chini ya TANROADS na wenzetu TANROADS tunashirikiana na manispaa ya Ubungo wanatengeneza kwa kiwango cha lami kuanzia kule Kinyerezi sehemu inaitwa Kifuru inakuja mpaka kufika Mbezi Mwisho pale inaunga inakuwa ya lami. Kwa kipindi hiki ambacho mvua zinanyesha pana shida baadhi ya miundombinu na makaravati kuondoka.
Tunafahamu vile vile baadhi ya Msigani, eneo la kwa Yusufu kule kuna baadhi ya vivuko vimefumuka kutokana na mvua. Kwa hiyo niseme tu kwa kupitia kwa mheshimiwa diwani, nao wakienda kwa mheshimiwa Mushi, wakienda kuonana na mheshimiwa Mushi pale diwani wa Msigani, ataweza kuonesha bajeti ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo ambao takriban zaidi ya milioni 400 nayo tumeitenga kwa ajili ya miundombinu. Kwa hiyo niwahakikishie tu watu wa Kwembe, wanawaambieni manispaa ya Ubungo ipo, wanaweza kaenda kwa manispaa wa madiwani wao wakaangalia tumetenga fedha kiasi gani.
Asante sana Mheshimiwa Boniface Jacob, Meya wa Ubungo, asante sana kwa ufafanuzi huu.
Naam.
Natumaini watu wa Kwembe walikuwa wanatupigia simu, ila mimi tutaenda tu kama waandishi. Mimi nikushukuru sana.
Karibu sana, mkienda kule mimi mwenyeji wenu nipo, nitafika.
Utafika. Tutaenda kimya kimya bwana, alafu baadaye tutakutafuta tena.